Esteri ama Esther 5 kuanzia 10 hadi 14. Wachani tuombe. Baba, ni asante, ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie tu Jehova kama chombo chako. Watoto wako wakifundishwa wakasikia, wakionywa wakabadilika, wakibarikiwa wabarikike. Sifa na shukrani zikurudie. Sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba twaomba atakuamini. Amen. Tasoma kwa Kikuyu, tafsiri kidogo kwa Kiswahili. Number 10. Na rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, Hamani nĩerĩgĩrĩire gwĩka ũndũ. Akĩinũka gwake mũciĩ oro ũguo, nake akĩrekania arata ake magĩrwo, ona Zereshi mũtumia wake. Hata kama ilikuwa namna hiyo, Hamani akafikiria jambo kama vile anafikiria kufanya kikitu, na akaona hii jambo anafanya lazima watu wajue. Kwa hivyo Haman akaita marafiki yake, pia bibi yake akamuita mahala pale, kwa sababu ile mpango alikuwa anapanga, alikuwa anataka watu wote wajue akifanya kikitu. Kama vile nakasirikanga, anasema mimi nikifika hiyo kanisa nitafanya kikitu, nikifika kwa hiyo boma nitafanya kikitu watu wajue. Nao Hamani akachukua marafiki yake na akachukua bibi yake akawaita kwa ile mpango ako nayo ili itimie. Number 11. Nake Hamani akĩmaganĩra riri wa ũtonga wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Hamani akaanzia kuambia venye yeye ni tajiri, akaambia venye ako na mali. Hapa usisahaulike ni marafiki yake na pia bibi yake ako mahala pale. Sijui kama sasa enda mahali kuna matanga, upate mchungaji amesimama anaanzia kusema mimi sikuja peke yangu, nimekuja na bibi na niko na matoto. Huyu ndiye bibi yangu, simama. Bibi anasimama anasema mimi ndio bibi ya mchungaji, na ule mtoto ni wangu. Mtoto anasimama anasema mimi niko na PhD. Mwingine anasimama anasema mimi ni lawyer. Asifiwe Bwana. Na Hamani akasimama akaanzia kuambia wale watu utajiri wake. Kamwambia msinione namna hiyo, mimi niko na ng'ombe mingi sana, niko na mbuzi mingi sana. Kwa mfalme mimi ndio husema, nikiingia nyumba ya mfalme hakuna mwingine anaweza okea. Kwa hivyo mimi nikiangalia Haman alikuwa PA wa mfalme, asifiwe Bwana, na ndio alikuwa analigia watu kwa ile mali ako nayo. Hata saa hii kwa nyumba ya Mungu kuna watu wanaongea mpaka wanajidharau. Anasema usiniona hivyo, ananiona mimi niko na ploti 5, niko na gari 2, niko na shamba 3. Unashindwa wewe uko wapi? Haleluya. Nake Hamani akĩmaganĩra riri wa ũtonga wake ona ũhoro wa ciana ciake, we hakusaulika na watoto. Na ndio napata hata watu wakisimama kwa madhabahu, mtu asemanga mimi naitwa Daniel Karanja, niko na watoto sijui ngapi. Mimi ni uzao wa Haman. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haman hakusema utajiri peke yake, mpaka watoto akawataja. Na hapo sisahaulike pia bibi yake alikuwa amesimama mahala pale ili aheshimike. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũhoro wa ciana ciake ũrĩa cingĩhĩte, ona maũndũ marĩa mũthamaki amwĩkĩte nĩ ũndũ wa kũmũtũgĩria, ona ũrĩa amwambatĩtie agatuĩka mũnene gũkĩra andũ anene arĩa angĩ othe, ona ndungata iria ingĩ cia mũthamaki. Akamwambia mimi mfalme ameniheshimu sana, na hakuna mwingine anazosikizwa na mfalme ila tu mimi. Mimi naingiaga kwa preso kama naenda sokoni. Unajua sasa alikuwa PA wa mfalme. Sasa ile majivuno, akaona yeye ni mtu wa dhamana sana, na akaona yeye amekaribia mfalme kama vile unaonanga umekaribia mfalme. Asifiwe Bwana. Akaambia hata hakuna mtu mwingine mfalme ameheshimu kama mimi.
Mimi bila kuniona hawezi ingia kwa mfalme. Mimi nikiwa Haman mahala pale ndio nasema mimi niko na mali. Haleluya. Na ndio mfalme ameniheshimu kwa sababu mimi mwenyewe niko na mali yangu. Na huwezi ona mfalme kama hajasimama mahala pale. Hiyo ni maongeo ya Haman. Sasa mahala pale aliita watoto wake na bibi wake, akawatangaza, hawa ni wangu, hawa wamesoma, niko na hii mali, najua mfalme, mimi ndio husema huko kwa mfalme. Number 12. Ona ningĩ Haman akiuga atĩrĩ, he, onake Esther mũtumia wa mũthamaki rĩ, ndanareka mũndũ ona ũmwe atonye he mũthamaki iruga-inĩ rĩrĩa ekũrugithĩtie o tiga niĩ nyiki. Hata bibi ya mfalme ameniheshimu, hakukubali mtu yoyote aingie mahala pale apart from me, mimi peke yangu. Hiyo ni majivuno ya Haman. Sasa naye Haman wa leo hii anasemaga mimi niko na card, kesho tunakuliana na mfalme huko, wewe umepewa card. Sasa hapa Haman akasema isipokuwa ni yeye tu, hakuna mtu mwingine alikubali aingie mahala pale, sababu bibi yake Esteri amemheshimu sana. Hivyo ndio anasemaga isipokuwa ni mimi tu, mimi peke yangu, hawa watu wengine wote hawakuruhusiwa. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. O niĩ nyiki na ningĩ no njĩtwo iruga-inĩ rũciũ nĩwe twĩna mũthamaki witũ. Na akamwambia hata kesho nitakuita kwa sherehe yangu wewe peke yako, mimi na mfalme. Hivyo ndio wale watu wanaendaga kwa preso wanakuwaga na maringo. Anakwambia mali yake, anakwambia bibi yake, anakwambia watoto wake, anakwambia venye ameheshimiwa na mfalme. Haman akasema hata kesho naona nikiitwa sherehe mimi peke yake tukiwa na mfalme. Nasikiaga watu wakisema wacha nikwambie, mimi tunakaanga na preso one on one. Tunajibishana na preso one on one. Hiyo ni majivuno ya Haman. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. No rĩrĩ, namba 13. Maũndũ macio mothe matirĩ na ũndũ mangĩguna naguo. Ingĩtuĩka ngũtũũra nyonaga Moridekai Mũyahudi ũcio aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki. Ati hata kama mfalme ameniheshimu, hata kama mfalme amenionyesha hiyo heshima yote, kama nitakaa tu nikikuona mahala hapa wewe Mordekai, hii maneno sio ya nini, sio ya shukrani. Kũrĩ andũ maugaga ũgĩkorwo metwo makona kĩgongona, kĩgongona kĩu ti kĩa Ngai. Haleluya. Wewe ni uzao wa Haman. Na Haman akasema hata kama mfalme ameniheshimu na akaniweka kwa meza yake, kama bado nitaona Mordekai pale akiwa watchman, hiyo maneno haitanifurahisha. Asifiwe Bwana. Na wewe mtoto wa Mungu umebarikiwa, lakini nasemaga kama naona ndugu fulani amekaa kwa hii madhabahu, kama naona dada fulani kwa hii madhabahu, siwezi nikaona Mungu amenitetea. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata Haman akasema hata kama nimetiliwa maanani, hata kama tumekula na mfalme, hata kama bibi ya mfalme ni mimi amekubali nikae mahala peke yangu, na bado naona Mordekai pale kwa mlango amesimama, hiyo yote Yesu kanifurahisha. Mtoto wa Mungu, huyo mtu naona unakasirika, huyo mtu naona na mdharau, nataka nikwambie siku ya Mungu itakuja amheshimishe. Asifiwe Bwana. Huyo mtu naona unasikia mdomo umekauka, huyo mtu naona unamuona hafai, nataka nikwambie Mungu wa Mordekai ilikuwa siku yake amheshimu. Haleluya. Ati ona ingĩtũra njĩkaga maũndũ manene atĩa, ona ingĩteithio na mũthamaki, hata nifanyiwe jambo gani, kama bado naona Mordekai mahala pale, siwezi nikafurahia. Hivyo ndio watu wa Mungu tuko. Unaambia Mungu, hata kama amenibariki na bado naona huyu ndugu hapa, hata kama mmebariki na bado naona huyo dada pale, Mungu haujanitendea. Asifiwe Bwana. Mordekai yeye mwenyewe hakuwa na shughuli na Haman.
Sababu yeye alikuwa amesimama kwa mlango, lakini Haman alikuwa mtu wa ndani. That means Haman alikuwa PA. Asifiwe Bwana. Hivyo ndio mnaambianga Mungu ati Jehova amenitendea, lakini kama bado nashiriki kuona huyu dada hapa, kama bado nashiriki kuona huyu mchungaji hapa, bado haujanitendea bado. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Number 14. Number 14. Kama uko na simu yako, kama uko na Biblia yako, angalia namba 11. Uone vile Mungu ana 14. Uone vile Mungu anatendanga. Huyo mtu nachukia hata kama amebarikiwa hutaki kumuona kwa nyumba ya Bwana. Huyo mtu na dharau sababu umebarikiwa. Unaambia Mungu, unamwambia ni asanti fulani akitoka kanisa aende. Angalia namba 14. Hĩndĩ ĩyo Surusu mũthamaki wake ona arata ake othe magĩkĩmwĩra atĩrĩ, thondekithia mũtĩ wa mĩkono 50 kũraiha na igũrũ. Atĩ marafiki wa Haman na bibi yake wakamwambia atengeneze fimbo kwa sababu ya ule mtu amefanya yeye asifurahie, hata kama amebarikiwa anakula na mfalme, atengeneze fimbo, ile fimbo aeke adui yake. Asifiwe Bwana. Kuna mtu kwenye nyumba ya Bwana anakuanga amekutegea. Anasemaga mimi ningekuwa na nguvu ningechapa huyo dada. Mimi ningekuwa na nguvu ningechapa huyo ndugu. Ningekuwa na nguvu fulani angesema mahala hapa. Wewe ni bibi ya Surusi na marafiki wa Haman. Haleluya. Wakamwambia tengeneza fimbo sasa, weka mahala pale. Kuri andũ nyũmba-inĩ angĩ makoragwo makũigira mũting'oe ũkinyange mũting'oe. Ũmenye ahokaga. Asifiwe Bwana. Asurusi bibi yake akamwadvise na marafiki yake wakamwambia tengeneza fimbo yenye taka hii adui yako Mordekai, kama hiyo tu ndio atakufurahisha. Ni kamati ngapi imepanga ya kufukuza mtu kwa nyumba ya Bwana? Ni watu wangapi umefukuza kwa maombezi? Wewe ni uzao na ni marafiki wa Haman. Angalia Haman hapa ametengeneza fimbo na akaweka mahala pale. Aliadvisiwa na bibi yake, akamwambia usio na hofu bwana yangu, kama huyo ndiye anakusumbua, tengeneza fimbo ya kuweka nani? Mordekai. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie siku ya leo, yeyote ametengeneza fimbo hiyo ni yake. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Ile mishale yote imekaswa, ile fimbo yote imewekwa, ile mitego yote imewekwa, hiyo sio yako, mwenye kuweka ni yake. Asifiwe Bwana. Wale marafiki wamekuadvise, inukia ndugu fulani. Wale marafiki wamekuadvise, inukia dada fulani. Nataka nikwambie hiyo mpango ni yao. Haman akaomba ruhusa, akauliza bibi yake na marafiki yake, hata kama nakaa kwa mfalme ndani, hata kama tunakula meza moja, lakini bado naona Mordekai kwa ile mlango, siwezi furahia. Ndugu, umebarikiwa, bado unapigana na wale watu wako chini sana. Dada, umebarikiwa, bado unapigana na wale watu wako chini sana. Angalia huyu mtu alikuwa PA, setani ya mtu, lakini na Mordekai alikuwa watchman, na bado anasikia wivu na ule mtu ni mgoja kifo. Asifiwe Bwana. Huyu setani anakaa kwa mfalme nyumba ndani, lakini Mordekai alikuwa mgoja kifo na bado anasikia uchungu kwa yeye kukuwa watchman mahala pale. Haleluya. Hivyo hivyo tu ndio watu wa Mungu mko. Brother umebarikiwa, dada umebarikiwa, lakini yule mtu ako chini sana hautaki kumuona. Amen, amen. Amen iko chini. Kwa sababu ukiangalia Haman alikuwa PA, alikuwa anakuwa na mfalme, lakini Mordekai hajai kuwa na mfalme hata siku moja. Yeye alikuwa anakaa kwa mlango akiongoja kuzuia Adui yoyote asipate nani mfalme kwake ndani. Lakini bado Haman anachomeka moyo kwa ule watchman anaongoja kifo pale nje. Hivyo ndio watoto wa Mungu mko. Ati wewe dada, Mungu amekubariki uko na mali. Ndugu, Mungu amekubariki uko na mali. Lakini ule mtu ako chini sana, bado anachafuka moyo kumhusu. Haleluya. Wewe ni Haman na marafiki yake na bibi yake. Ati ona ingĩtũra njingĩraga kwa mũthamaki nyũmba thĩinĩ, no ngakora Moridekai harĩa kĩhingo-inĩ, ngoro yakwa ndĩngĩkena. Ũcio mũthĩni ni wa Ngai, huyo maskini wa Mungu, wacha kumdharau, siku yake itafika. Hata wao mwenyewe hakuna mahali ulienda katoa hongo kwa Mungu akubariki. Haleluya. Imagine zile chakula walikuwa nakula, Moridekai hakuwa nakula. Yeye alikuwa tu watchman pale akichomeka na jua. Lakini bado anachomeka moyo Haman. Hata kama ako na mali mingi namna hiyo, anatajia marafiki yake. Hata kama watoto wake anaambia marafiki yake wamesoma na whatever, bado hajaridhika kama ule rafiki, kama ule adui hajakufa. Na hakuna jambo lolote Mordekai amemfanya. Asifiwe Bwana. Hĩndĩ ĩyo Ahasuerusu mũthamaki wake ona arata ake othe makĩmwĩra atĩrĩ, thondekithia mũtĩ wa mĩkono 50. He? Thondekithia mũtĩ wa mĩkono 50 kũraiha na igũrũ, na rũciũ rũcinĩ ũroke kwaria na mũthamaki ũhoro wa atĩ Moridekai acurio mũtĩ-inĩ ũcio igũrũ. Imagine satani ya mtu aweke fimbo na asubuhi na mapema aongee na mfalme. Moridekai yule maskini wa Mungu aweke kwa ile fimbo. Ni maskini wangapi bado unawasukuma we Haman? Sidwe. Ni maskini wangapi unasukuma na wewe mwenyewe uko na pesa? Haman alikuwa na pesa, Haman alikuwa na mali, lakini bado anasukuma Moridekai na ni maskini wa Mungu. Tiga gucoka gwika Osman madharau ni wa Ngai. Asifiwe Bwana. Nyinyi wenye mnakaanga mahali kuna gate, hata ule watchman ako mahala pale, wacha madharau ni wa Mungu. Asifiwe Bwana. Yeye anakula na mfalme meza moja, lakini bado anachomeka moyo amalize yule maskini wa Mungu, anakaa pale kwa mlango. Na ujue huyu Mordekai hata akiona mtu mbaya lazima asuie Haman asiuawe. Lakini Haman akatengeneza fimbo na akaanza kuomba mfalme ruhusa auwe ule mtu maskini kwa geti, amweka kwa ile fimbo. Hivyo ndio watoto wa Mungu muko. Walio na mali mnafinyilia wenye hawana, mnaenda kuwalaani na nyinyi mko na mali yenu. Hiyo ni roho ya Haman. Sababu kisikia na bibi yake akamwambia, na uende kwa mfalme akupea ruhusa uweke huyo nyang'au pale kwa ile mti. Usiku ya leo umenyonga wangapi maskini? Sugusa macho kwa kanisa. Umekataa na baraka ya watu wangapi maskini wa Mungu? Angalia vizuri kanisa ya Bwana. We Haman, cockroach, tonotono. Na ukiona hapa Yesu ni Bwana, mchawi kabisa. Ndio hao watu wako na roho wa Haman. Hawataki watu wabarikiwe, hawataki watu wafike to his destiny. Wanakuanga na uchungu wa moyo. Kwa ukiangalia Haman hata akikula nani, Mordekai hata akikula nyama hakuingia kwa nyumba ndani. Wao wakipiga sherehe bado walikuwa tu pale kwa mlango. Haleluya. Lakini madharau ni amalize huyo maskini wa Mungu. Naguo yes. Thutha wa ũguo agĩgĩcoka agĩthiĩ iruga-inĩ. Ũgĩthiĩ iruga-inĩ mwĩna mũthamaki ũcanjamũkĩte. Naguo ũndũ ũcio ũgĩkenia Hamani, nake agĩthondekithia mũtĩ ũcio. Haleluya. Wakati Haman aliambiwa na marafiki yake na bibi yake atengeneze fimbo, akafurahia sana.
Akamwambia na baadaye uende kwa sherehe, uambie mfalme akupee Mordekai umweke kwa ile fimbo. Na ile jambo aliambiwa na bibi yake na marafiki yake kamfurahisha sana, na akatengeneza fimbo. Kuna watu wamekupea maombi ya kuombea ndugu fulani. Kuna watu wamekupea maombi ya kuombea dada fulani, na umefurahia sana ukitengeneza fimbo. Nataka nikwambie hiyo fimbo ni yako. Haleluya. Sinasikia vile imani iko chini. Nataka nikwambie hiyo fimbo yako. Sema amen.
Amen.